Wakati umezungumzia hapa Kieni, hapa tu umesimama, intervention mbili peke yake, barabara na stima 5 billion. We have spoken of 3.4 billion ya mabarabara, 847 million ambayo inaendelea an additional 600 million. Hapa tumekaa opposite pale tu across the road. Pale ndiye mlikuwa na rais kuangalia soko vile inaendelea.
300 million.
300 million ya soko. Miaka miwili saa hii uko na miezi 7 kwa serikali. Mbeleni tulikuwa na wengine walikaa more than 2 years 1 month kwa serikali. Tumefanya mikutano Laikipia tulifanya 7 meetings. Hakuna mkutano hata moja nilisikia ni nini tatendwa. Wewe ukiwa deputy president saa hii umekuja mkutano ya empowerment, but above all we can even forget about the empowerment program you have today, but we shall never forget ati umesema tujengewe KMTC hapa kwetu Naro Moru. That is our take home. Eti kuna serikali ilikuja ikiwakilishwa na deputy president, na wakati deputy alikuweko akatuahidi atatupatia nini. Kuna viongozi walitembea hapa, not a single project walisema ifanyike. Wewe umeitishwa project, ila utafanya umesema utafanya, ile hutafanya umesema utaenda uangalie alafu utarudi. That is being honest to your people. Na hiyo ndio mwelekeo tunataka kuendelea naye. Sisi tunaelewa kuna watu wameshiba na wale wako na njaa. Ũngĩkora mũndũ mũhũnu akĩruta mĩeũ na mũndũ mũhũtu no aruta kĩ mĩeũ. Hiti hũnu ĩtaga ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩa ĩna ng'aragu ngoroku. We akorwo nĩ ũhũnĩte rĩ, wahũna humbĩra nda gĩkũyũ nĩ gĩa kĩũnũhu. I have testimony. Atumia ndananengera ciringi 2,000 gwakwa rũcinĩ, ciringi 3,000 mathi makaige thoko. Atumia acio ngatũngana nao 7 months, 8 months later, makangeithia mainamĩrĩire nĩ ũrĩa ndamateithirie. If you have no value for 2,000, 3,000, 5,000, know that Kenyans survive on that kind of money. Enda hapa Naro Moru, uniambie hoka anabeba ile karagacha yake ya pesa ngapi?
Kidogo.
These hawkers na wako hapa. Hawa hawkers ukimpatia saa hii 2,000 ametajirika.
Ni kweli.
Lakini mtu mwingine amekaa pale manake amezoea maisha yake, hajawahi kuwa na shida, anafikiria ati 5,000 means nothing. We want to send information to you. We want you to know kama wewe umeshiba, wachana na sisi tuko na njaa. Na tutakaa kwa serikali bado tupata ile kitu serikali ituelezea. Niĩ ndikwenda gũtenderia nyingĩ mũno makĩria, no andũ a Kieni na andũ a Mount Kenya tũtikanone ndegwa ĩkĩũrũrio tondũ nĩ ĩcuhĩtie twĩcirie no ĩkamwo. Tũrũmĩrĩre ĩna mũkamo ĩrĩa ĩngiuma iria ĩrĩa tũngĩona ya gũkagatĩria ciana rũciũ tũkona gĩa kũrĩa. Nĩguo tũtikarĩie gũkora tondũ mũndũ ũkũra ndatũngaga wake wa ndũgũ. Tũrĩ thabarĩ-inĩ tũthiĩte kamũndũ atĩ nĩndĩte mũgate ngahingũka maitho torĩa eire arutwo magĩthiĩ Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate ũcio. Endelea kutufungua macho, tutaona mbele. Kuna wale hawana macho na hawaoni, kuna wale wako na masikio na hawaoni. Siasa ya uchochezi hiyo tutapigana naye, wewe endelea na maendeleo. Na ukinyire hau ukinyite kilima nĩ tũkwaragania. Thank you very much. God bless you.
Amen.
Unajua niambia nikulete
Wow. Huyu waziri si ameongea vizuri?
huku niachane maneno.
Kuna maana atoe pesa kweli? Sikuwa nimemwambia atoe.
Sikuwa na habari hata kidogo.
Atoe. Wangapi wanasema atoe? Nione kama ni hauna bahati.
Basi mimi nitatoa vitu mbili.
Ametoa.
Haya, huyu Kiama uende kwa wale vijana.
Yes.
Saa hii kabla tuondoke wapelekee mpira moja. Wale vijana wapelekee mpira moja.
Wapelekewe mpira wale vijana na alafu ya empowerment
Alafu yangu 250,000.
250,000. Thank you waziri. Si ameongea vizuri Mheshimiwa Kiunjuri? Bas, Mwangi Kiunjuri is one of our very senior politicians kwa hii region hii. So ndio umeona tumempatia nafasi mingi aongee. Kuishi kwingi ni kuona mengi. Kuna watu wako excited, wamekuwa leadership sijui mwaka moja, sijui mwaka 5. Kiunjuri amekuwa kwa siasa 30 years. Kuishi kwingi kuona mengi. So ndio umeona nimempatia a lot of time. So wale waheshimiwa ambao hawajasalamiana, nataka kuwaomba kwa heshima kubwa sana kama ndugu yenu, kuna program itaharibika pale Meru, pale kunaitwa Nkovo, na ikiharibika hatutaki tuanze kulaumiana ati watu ya Nyeri ndio wamechelewesha DP, watu ya Tharaka Nithi ndio wamechelewesha DP. Hatutaki tuanze hiyo. Nataka kuwauliza kwa.